Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Shirika la ndege la Turkish Airlines la nchini Uturuki ambalo lilisitisha safari zake nchini 2020 kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 limerejesha rasmi safari zake Juni 2022 katika kiwanja cha kimataifa cha ndege cha KIA. Majira ya saa 7 usiku ndege hiyo imetua katika uwanja wa kimataifa wa KIA na imepokelewa na viongozi mbalimbali ikiwemo naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Atupele Mwakibete.
Na kwa niaba pia ya wadau wote wa sekta hii, tunayo heshima kubwa kuwashukuru ninyi nyote mlioshiriki kufanikisha zoezi hili leo. Haikuwa rahisi, maana ndege hii ilikuwa imeacha shughuli zake tangu mwaka 2020. Ni miaka miwili sasa imepita, mpaka leo hii tunasherehekea tena kurudisha huduma zake hapa nchini. Lazima tumshukuru sana Mungu, lakini tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, maana haya ni matunda ya Royal Tour ambayo na leo hii tuko pia na ndugu yangu Msigwa, mmefanya kazi hii njema sana. Kwa niaba pia ya wengine tuwapongeze sana kwa namna yoyote ile ambavyo mmezunguka huko. Na nimepewa pia taarifa kwamba kuna ndege nyingi zimefika hapa, lakini pia niwapongeze uongozi wa kiwanja chetu cha Kadco. Mwaka jana kuanzia tarehe 9 Oktoba 2021 tulipata ndege ya abiria inayobeba abiria 314 ikitokea Zurich na inafanya mara mbili kwa wiki safari zake katika uwanja wetu huu. Lakini tarehe 4 mwezi huu wa 6 tumepata tena ndege nyingine Eurowings ambayo ni sehemu ya shirika la Lufthansa Ujerumani ambayo inabeba abiria 302 aina ya Airbus A330-300. Lakini leo tarehe 22 saa 7 usiku na hapa tupo tumepata tena ndege nyingine ya abiria inayobeba abiria 289 kutoka Uturuki. Nafikiri makofi yatakuwa mengi sana hapa. Kwa kweli ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi. Wito wangu kwa sisi sote, Madam Mheshimiwa Rais amefanya wajibu wake, na sisi wengine ambao tunamsaidia na wadau wote wa sekta ya utalii tujipange ipasavyo. Tumeona wateja ni wengi, wageni ni wengi, tumejipangaje kuwahudumia hawa wageni? Hili ndio swali la kujiuliza mimi na wewe na mdau yoyote ambaye yuko katika tasnia hii ya sekta ya utalii. Kwa tuendelee kujipanga na tuendelee kushirikisha na wengine, kwa sababu once tunapoitangaza nchi yetu kwa bidii namna hii, tusiwapoteze, maana gharama ya kuwapoteza ni kubwa zaidi kuliko gharama ya kuwa maintain. Sasa tutakuwa na gharama hiyo kwa maintain ili uendelee kuja zaidi nchini kwetu, na tunaamini Tanzania ulimwenguni kote ni nchi ya pili duniani kwa kuwa na vivutio vingi zaidi.
For that matter, Tanzanian exporters will now have more options and capacity to export their products overseas. The resumption of Turkish Airlines operations at Kilimanjaro International Airport will inject more revenues to KADCO and its stakeholders in the aviation and tourism industries.
Kwa upande wa serikali tunayo furaha kubwa sana kuona kampuni hizi kubwa za ndege zinarejesha safari zake katika nchi yetu ya Tanzania katika vituo mbalimbali, na zile ambazo zilikuwa zinakuja kwa safari chache zinaziongeza zaidi. Tafsiri yake ni moja tu kwamba idadi ya wageni wanaokuja nchini kwetu, wengi wao wakiwa ni watalii, inaongezeka. Na kwa hapa KIA kuwaona leo Turkish Airlines wakirejea katika safari za moja kwa moja za kutoka Istanbul kule nchini Uturuki kuja hapa KIA, wakifanya safari 4 kwa wiki, inaongeza kwenye safari ambazo wamekuwa wakifanya kati ya Istanbul yani Uturuki na Dar es Salaam. Sasa watakuwa wakifanya safari 4 za moja kwa moja kutoka Istanbul mpaka hapa KIA, lakini kutoka hapa kwenda Zanzibar. Maana yake ni moja kwamba idadi ya abiria, wengi wao wakiwa watalii wanaokuja nchini kwetu, inaongezeka. Ndege mnaiona nyuma yangu ambayo imerejesha safari zake katika uwanja huu wa KIA na itakuwa inakuja mara 4 kwa wiki, ina uwezo wa kubeba abiria 289.
Kwa mara moja.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka KIA. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.